Kuelekea siku ya kilele, namaanisha siku ya wananchi, siku ya Jumapili, ambapo tayari tumekwisha kuona maandalizi yakikaribia kukamilika kwa namna moja ama nyingine, lakini pia tumepata kuona shamra shamra za hali ya juu kwa kuongozwa na msemaji wa wananchi Haji Manara, na hakika tumeona namna gani ambavyo amewahakikishia mashabiki wa Yanga kwamba siku ya Jumapili kutakuwa kuna hafla ya aina yake pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa tumeona tayari wananchi wamekwisha zindua jezi zao ambazo zikiwa za aina mbalimbali, kuna nyeusi, njano, kuna za kimataifa nyingi tofauti tofauti. Lakini pia tumepata kuona maandalizi mengine mengi, na mengine wamesema kwamba yatakuwa ni surprise kufikia hiyo siku ama kuelekea siku ya wananchi. Sasa mimi nimekuja na story ya wimbo official wimbo ambao utatumika msimu huu 2020 2021. Tumepata kuona msimu ulioisha Harmonize akitumbuiza pale katika siku ya wananchi na alifanya vizuri sana. Tulipata kuona namna gani ambavyo aliweza kutua pale uwanjani. Sasa safari hii wimbo wa Nandy ambao Nandy kaufanyia wimbo huo, wimbo wa wananchi umefanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, na mpaka sasa hivi inaonekana ni moja kati ya wimbo ambao umependwa sana na wananchi ama mashabiki wa timu ya Yanga. Naam, lakini pia hiyo siku kutakuwa kuna wasanii wengine ukiacha Nandy. Atakuwepo Jinako ambaye tayari pia tumeona naye ametoa wimbo wake kwa ajili ya kuwaimbia wananchi na mambo mengine kama hivyo. Lakini pia Koffi Olomide kutokea Congo atakuwa ndio msanii wa kimataifa ambaye ataperform siku ya Jumapili. Ni namna gani ambavyo wimbo huu ambao umeufanya Nandy umeonekana umependwa sana, ni kwa namna ambavyo ameweza kuonyesha jinsi wanavyocheza na ametoa teaser, video ambayo ikionyesha anacheza yeye pamoja na madansa wake. So tutegemee kuona makubwa zaidi siku ya Jumapili, na wananchi wanahimizwa kusogea na msemaji wao Manara, kwani hiyo siku itakuwa ni siku kubwa kwa mujibu wa Manara anasema, na hawatojutia kufika pale uwanjani. Endelea kufuatilia MwanaHALISI TV for more updates and news. Mimi ni Matilda Peter, kaa karibu na MwanaHalisi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.